Katika maisha tunakutana marafiki wengi sana na tunakutana katika mazingira tofauti tofauti. Unaweza kukutana naye katika mazingira ya kazi, katika safari ya masomo, na mwingine unaweza kuwa umekuwa naye toka utotoni mpaka ukubwani. Lakini katika wote hawa marafiki hatujui yupi rafiki mzuri na yupi rafiki mbaya. Sasa leo nimekuletea dalili 8 au ishara 8 ambazo zitakujulisha kwamba huyu rafiki ni mbaya, sio rafiki mzuri wa kuendelea kuishi naye, atanipeleka pabaya. Lakini ukumbushe, kama ni mara ya kwanza, subscribe na gusa alama ya kengele inayojitokeza ili kupata notification kila ninapoweka video mpya. Basi bila kupoteza wakati, tuanze mada yetu. Na dalili ya kwanza ya kumjua kwamba huyu rafiki si mzuri, mara nyingi anakuwa anachukua advantage, anachukua faida akiwa na wewe. Yaani ni rafiki ambaye amekuja kwako labda kutokana kwenu ni mna mazingira mazuri au na kitu fulani ambacho anaamini akiwa na wewe atapata kitu fulani. Ni rafiki ambaye ana take advantage kupitia wewe. Sasa rafiki wa design hii sio rafiki mzuri, manake amekuja kwako kwa lengo la kupata kitu fulani. Kama hutokuwa nacho kwa kitu, huyu rafiki lazima ataondoka katika maisha yako. Kuwa mbali na rafiki wa design hii. Anaweza akawa ni mtu ambaye anaweza kukuomba hela mara nyingi. Waswahili wanasema ni mtu wa vizinga. Leo naomba shilingi 1000, kesho naomba shilingi 2000, kesho naomba shilingi 3000. Ni mtu ambaye hakawii kukuomba vitu. Na muda mwingine anaweza akakuomba kitu mwazime na asikurudishie. Waswahili wanasema imetoka, yani imeisha hiyo. Anakuomba kitu fulani na akurudishie. Rafiki wa design hii sio rafiki mzuri. Yaani hampo katika urafiki ambao mtafaidika wote kwa pamoja. Ni rafiki ambaye anajiangalia yeye binafsi kufaidika kupitia urafiki wenu. Kama tungekuwa kwenye biology, tungesema kwamba hii ni commensalism relationship. Yaani ni ule urafiki ambaye kiumbe kimoja kinafaidika, kingine kinapata madhara. Ndio urafiki wa design hii. Sasa urafiki wa design hii ni mbaya. Ni bora mngekuwa katika urafiki ambao ni mutualism relationship, manake wote mnafaidika. Sasa hii ni dalili ya kwanza ambayo inakuonyesha kwamba huyu si rafiki mzuri. Na dalili ya pili, ni mtu ambaye anavujisha siri zako kwa watu wengine. Kukaa na siri, tunajua kukaa na siri ni jambo moja gumu sana. Na ni rafiki wa kweli pekee ndio anaweza kusema kwamba anakaa na siri zako. Lakini rafiki mbaya hawezi kukaa na siri zako. Lazima ataenda kutangaza siri zako kwa watu wengine. Hajali utajisikiaje, hajali utapata madhara gani, yeye anaenda kutangaza kwa watu wengine. Sasa rafiki wa design hii sio kukaa naye sana, kwa sababu atakupelekea kupata matatizo makubwa sana. Kaa naye makini na ikiwezekana achana naye kabisa rafiki wa design hii. Rafiki mbea mbea, manake anapenda sana kuongea vitu vyako ambavyo ni vya siri kwa watu wengine ambao wasiofaa. Kuwa naye makini sana. Kama una rafiki wa design hii mchunguze, alafu kaa naye mbali. Na dalili ya tatu, mara nyingi anapenda kukujaji. Rafiki ambaye anakuwa na negative comment kwako. Unaweza kuwa umesuka style fulani au umenyoa style fulani, mara nyingi lazima ata comment. Umenyoa style gani hiyo? Umesuka style gani hiyo? Au kama umevaa nguo fulani, wewe ukaona kwamba ziko vizuri lakini kwake umevaaje nguo hizo? Huyo sio rafiki mzuri. Rafiki ambaye anapenda kukujaji mara nyingi. Rafiki wa kweli huwa hayupo hivyo. Rafiki wa kweli ni rafiki ambaye anakuchukulia wewe, anakaa na wewe katika hali yoyote ile. Wewe umevaa nguo za mtumba, wewe umesuka style gani, whatever the case, ataishi na wewe. Huyo ni rafiki wa kweli. Lakini rafiki ambaye ni mnafiki na ni mbaya, mara nyingi anakujaji sana kwa muonekano wako jinsi ulivyo. Na dalili ya nne, mara nyingi ni muongo. Ni mtu kudanganya danganya. Anaweza akadanganya wazazi wake, marafiki ambao wanakuzunguka, marafiki wake. Lakini itafika kipindi atakudanganya wewe na utapata madhara makubwa sana. Utaingia katika shida kubwa sana. Rafiki wa design hii sio mzuri wa kuishi naye. Rafiki ni rafiki wa kuachana naye kwa sababu ni rafiki mbaya. Na dalili ya tano, mara nyingi anakaa na kinyongo moyoni. Yaani sio mtu kuwa na msamaha wa haraka. Tunajua marafiki wa kweli mara nyingi wanaweka msamaha mbele kuliko wao binafsi. Wanachotaka wao ni kuendeleza urafiki wao na sio kuwa na kinyongo moyoni. Sasa rafiki mbaya mara nyingi anakuwaga na kinyongo moyoni kwa muda mrefu. Inaweza ikawa ni kwa wiki, wiki mbili, hata mwezi, anaweza ikawa na kinyongo tu moyoni. Sio rafiki mzuri wa kuishi naye. Mara nyingi natakiwa uwe na rafiki ambaye wote binafsi mtangulize msamaha mbele ili urafiki wenu uendelee kudumu. Na jambo la sita, mara nyingi haonekani kipindi cha unapomhitaji pale.
Unapomhitaji huwa haonekani, lakini unapokuwa na sasa pale unapokuwa na shida huwa haonekani, ila panapokuwa na raha ni mtu ambaye yuko mbele kuonekana. Kwa hiyo ni rafiki wa raha tu, sio rafiki wa shida. Rafiki wa design hii sio rafiki mzuri, ni rafiki mbaya, kwa sababu hayupo katika shida na raha. Yeye ni rafiki wa raha tu, kaa naye mbali. Unaweza kupata matatizo, labda umefiwa na wazazi, labda umeachwa na mpenzi wako, au umepata tatizo lingine baya kabisa, unamhitaji wakati ule, hatakuwepo. Ila ukiwa na raha, pakiwa na raha lazima aonekane maeneo yale. Sio rafiki mzuri, ni rafiki wa raha tu. Na jambo lingine au dalili nyingine ni mtu ambaye anakuongelea mambo mabaya kwa watu wengine. Akiwa na wewe ni mtu ambaye anakusifia sana na anaonekana mwema sana, lakini akitoka mbali na wewe ni mtu ambaye anakuchafua sana, anaongea mambo mabaya juu yako. Huyo sio rafiki mzuri, ni rafiki mnafiki. Kuwa naye makini. Kama una rafiki wa design hii, mchunguze sana tabia zake, na ukiona anaendelea na tabia hiyo, kaa naye mbali. Sio rafiki mzuri, atakupeleka pabaya. Na jambo la mwisho, mara nyingi anakushawishi kufanya mambo yasiyo mazuri. Ni rafiki ambaye mara nyingi anakuambia ufanye mambo ambayo yasiyofaa. Kuwa naye makini rafiki wa design hii, ni rafiki ambaye atakupoteza katika maisha yako. Basi hayo ndio mambo 8 ambayo nimekuandalia ya kumjua rafiki ambaye ni mbaya. Kwa nakuomba comment kama ushakutana na rafiki wa design hii na ulichukua maamuzi gani. Asante.